Na tukiachana taarifa hiyo ya uteuzi wa Meja Kameru na vile vile wa mabalozi 25 ambao umeidhinishwa rasmi na bunge, tuelekee hadi sehemu za Nandi ambapo ni kawaida kwa wenyeji hasa katika maeneo ya vijijini wanaoishi karibu na mito kufika katika sehemu hizo na kuoga au hata kufua nguo. Lakini serikali ya kaunti ya Nandi imekataza tabia hiyo. Badala yake, wakazi wametakiwa kuoga majumbani mwao ili kupunguza uchafuzi wa maji ambayo wangeyatumia kwa shughuli nyinginezo zenye umuhimu kama vile kilimo.
Kwa kawaida wenyeji wa kijiji hiki katika kaunti ya Nandi waliendelea na shughuli zao za kawaida mtoni, wanawake upande mmoja na wanaume mwingine wakioga. Wasitambue kuwa hii huenda ikawa mara ya mwisho kuoga mtoni baada ya serikali ya kaunti hiyo ya Nandi kuamua kulinda mazingira. Sasa wenyeji hao hawataruhusiwa tena kuoga mtoni, kufua wala kunywesha maji mifugo wao. Katika juhudi za kuhakikisha kuwa vijiji hivi vinafuata kanuni hizo, serikali hiyo sasa imeanzisha mpango wa kujenga bafu za kuogea, sehemu za kufulia na za mifugo. Katika kijiji cha Cheptil kulikuwa na bwawa, wakazi wameanza kutumia huduma hizo.
So these ones are in phase 2 funding, which the government of Kenya through the Ministry of Environment have already given us a go-ahead to procure the contractor. So phase 2 is going to have about 13 dams.
Bwawa hilo lililoko katika eneo la Mosop litawafaidi wenyeji kushiriki kilimo kinyume tu na kutumia maji hayo kuoga na kuyachafua,
Ni afadhali kwa sababu hii maji ni safi, watu hawaogi kwa ndani, uchafu hakuna ndani, tunatumia kwa kukunywa, kutumia kwa nyumba.
kana kuhakikisha kuwa afya wenyeji inalindwa. Agnes Penda, KTN Leo.